Say guys, wale mimi naelewa mbona Wakenya wanapenda pombe. I kind of freaking understand. I do, I do, I do, I do. Wow. Zetu zimeshika ile design. Yo, it's your boy Reverend Rasta Kiki Masai. Unajua inakuwaga funny kusema wewe ni reverend na wewe ni mrasta alafu unakunywa. Mareverend na marasta hawakunywagi isipokuwa divai. Hata warasta hawakunywagi divai.
Divai bado ni ina count, ina count, ina count.
Nacheki hata marasta hawakunywagi divai. Marasta tu hawakunywagi, but wao brew wine tamu, but hawakunywagi. Anyway, it's your boy Reverend Rasta Kiki Masai. Show ni ile yetu, thinking and living outside the box. Truth na tell ni yangu, wewe ni show yako, cause hakuna msee anaweza tell the truth, cause kuna truth ngapi?
Uta.
Utas. Yeah. Yeah. Alafu bro, nimesahau topic na vile nimeanza na psych.
Sasa ni mimi unauliza walai.
Bro, zako zimeshika kuliko zangu.
Ulinikumbusha lakini hukuniambia. Nilikwambia uniambie huku ni show.
Hata mimi nilikuwa nimesahau, hata mimi nilisahau bro.
Huku ni show.
Ah, political, iko political.
Oh, two term, one term hizo.
Yeah, two term, one term, that kind of shit. Yeah, so unajua mi opinion yangu ya hiyo story yote ni gani? Wasee saizi wako like, tutoe Ruto, tuweke nani?
Kila mtu anataka change, lakini hawajui ana change to what.
Exactly. Tutoe Ruto tuweke na? Ndio maana wasee kama mimi manzee hapa hivi Reverend Rasta tumeamua manzee kuna kitu inaitwa Canva.
Canva.
Yeah, Canva. Au kuna Kenha, hiyo ni ya barabara, alafu kuna Canva.
Canva ni ya?
Canva in full ni Kenya Non-Voters Association. Wala senye tumekataa kucorruptiwa na hizi vitu zote. Wala senye tulishakubali time ya Ruto, time ya Ubako, time ya Uhuru, hakuna msee anajali.
Hivyo ndo unasema yani.
Hiyo ndo ukweli. Mi Kibaki hakunifanyia kitu. Nilipata Moi, nilizaliwa 1993. So Moi hakuna kitu alinifanyia. Uhuru hakuna kitu alinifanyia. Kibaki hakuna kitu alinifanyia. Saizi Ruto hakuna kitu ananifanyia.
Sasa instead of kuweka msee unasema ikae hivyo.
Mi nasema to re-strategize. Tuache upuuzi. Kumbuka ile poem yangu ya madness. Repeating everything at the same time for tunatafuta differences also, but tuna do the same same shit, same same way, but kitu tuna expect ni ati itakuwa tofauti. Haitakuwa tofauti. Bro, unawezaje leta mwizi kwako kijua gani mwizi alafu una expect hata kuiba juu ni wewe?
Si labda juu we mwizi mnajuana.
Mnaibaga na yeye.
Zi. Lakini
Kama muibagi na utaexpectaje hata mwizi ni mwizi bro. Nikaa kuni invite kwako alafu niambie kwangu akuvutagwe ngwai. Mr. Kam, na nikikam lazima nitachoma ngwai. So ni wewe compromise na opinion yako ama mimi ni compromise na opinion yangu? So mi niko ile point ya ama politicians.
Politicians.
Yeah, want to be ufala bro. They trick us every single time, la si tumekubali kutrickiwa bro. Saizi kila msee anaongea kuhusu one term, two term, three term, four term, iko tu sawa.
Two term maximum.
Well, for now, the first thing Prezo alido venye aliingia kwa seat ni kujaribu kuongeza presidency kuwe 7 years. That's the first thing he did. Waja ambia akishaingia two term, tulia bro. Agenda ni ile ile. Lazima tu tubonge ukweli bro. Lazima tuanze kuget noticed. Lazima tuanze kurealize one term, two term, three term, four term, five term, seven term haita change. Moi ali rule for 24 years. Technically hiyo ni 5 term. Ili change nini bro? Moi akitoka bado kulikuwa na giza. Kibaki ndio alileta stima. Moi akigenya bado the tallest building Kenya ilikuwa KICC.
Kibaki ndiye ameallow wasee wajenge buildings tall kuliko KICC na haziko tao, ziko Kilimani na Kileleshwa.
Noma.
So I'm there like, kama Ubako hakuleta hii change, hii change haingekuwa. Bado Kenya tungekuwa na giza, bado tungekuwa third world country. Saizi hatuko sure tuko second world ama tuko third world ama tuko fourth world ama first world. Ile kitu mimi najua ni ati hakuna do mingi ina move kwa country mingi ya Africa kama Nigeria, Kenya na South Africa. Mostly Kenya. Bro, si ni roho ya dunia, literally speaking, bro. You're the heart of Africa, man. Bishana nayo. Roho inakuwaga on the left side. Si tuko in the left side hapa katika, like bro, hapa ndio pali roho ukua. We're the heart of Africa. You know? And big up Mnigelo. Mnigelo Nkobo is my South African friend, bro. Probably he'll be watching this podcast, but I love you, Mnigelo. I stole this podcast from Mnigelo. Yeye alikuwa amedu South Africa hapa, then mimi nikadu Kenya, then because I realized Kenya is like the heart of Africa. It's like the Horn of Africa, the South Africa, the North Africa. This is the heart of Africa, which nobody talks about. The richest nini region ni hii. Gold yote inatoka East Africa. Unasikia hapa katikati, hapa kwa roho hapa Congo, East Africa, Tanzania. Like ando wasoko na minerals zote, diamond, gold, everything valuable inatoka hizi country, hizi hapa hapa hapa. Alafu trade yote ina happen ya wapi? Hapa. Patagua Mombasa coast. Hapa ndio trade yote ina happen here. So like I'm there like why mbona logs za mahogany zitolewe Congo illegally alafu zikam ziuziwe Kenya legally? It's ironical. Hebu ndushie nare. Ah, niko na nare. It's ironical, bro. Ah, sina nare, nisaidie nare. It's ironical what life inajaribu kutufunza, bro. But once we realize who we really are, hii kitu yote ita change, bro. Once you realize constitution ya Kenya inasema the sovereign power belongs to the people, not to the president, not to the judiciary, not to the parliament. Those are the three arms of the government. But the three arms don't vote. They are voted for, selected or elected, or the people who actually vote are the Kenyans. The people who make a difference in this country are the Kenyans. Will actually happen. Saizi everybody is talking about kitu happen Nakuru juzi. Tuliona magoons Ol Kalou, didn't we?
We did all.
So that's the thing, bro. But Wakenya waliamua it's 5,000 versus 30,000. So story ya one term, two term, three term. Me personally, mi ni msee wa two term. I'd rather deal with Ruto. At least najua Ruto. Na ikitu na sound wrong, but me the first time nimeomoka ni kwa gava ya Ruto. It has nothing to do with anything, ni ati gava ya Moi nilikuwa mdogo. Gava ya Kibaki nilikuwa shule. Gava ya Uhuru Ruto nilikuwa kampo. Gava ya Ruto ndo mi nimeanza kuhustle. This is the first time I'm actually hustling. So now I'm asking, ni sawa kama mi gava ya Ruto haini affect? Ni sawa mi kama, ni sawa Ruto anaiba, mi ni sawa kama Ruto hajaniibia bado. 'Cause ni kama ile blessing God alikuwa amemwania Kiki Masai, bado mi naipata.
So mi siwezi simama hapa hivi niseme Ruto must go, siwezi simama hapa niseme two term ama one term ama seven term. Bro, hiyo ni choice yenu, but ile kitu iko ni mi nimechoose Ruto ani affect, nimechoose Kibaki ani affect, nimechoose like us wote haja affect. Mi economy yangu iko based on Ruto, iko based on God mwenye anaown kila kitu including Ruto. Na kama God anaown kila kitu including the president of this country, kama God ndiye aliordain Ruto akuwe president wa hii country, mi ni nani ni fight God? Na chiki ile kitu nakwambiaga daily about godliness, Ruto ni representation ya kila kitu yenye ni sisi. Wacha nikuulize bro, leo ungekuwa president, kitu ya kwanza utadu ni gani?
Easy, man.
Kitu ya kwanza utadu ni?
Kuwa president ni mboka.
So kitu ya kwanza, umeniambia kitu ya kwanza utadu ni?
Kuiba.
Wow.
Niko hapa kuomoka, man. Siwezi blame Ruto hadi akiiba, man.
Na mbona kama hiyo ndio opinion yako bro, mimi ndakuuliza swali. Kama hiyo ndio opinion yako, isn't Ruto doing exactly what you would have done? So the only problem you have with Ruto is that he's doing what you have done, you would have done.
Do I have a problem with Ruto?
Do you? No, but most people who have a problem with Ruto is, well, because siwe pekee nimeuliza mayouth kadhaa hii swali.
I have only one problem.
Hata muulizaga si president, muulizaga si kwa MCA leo utadu?
Chill, chill. Ruto aliiba. Hatukatai. But he didn't have to kill us.
Now I have a question. Ruto aliiba, uko na proof ama unasema tu?
Nigga, kila mtu anaingianga ni nini kuiba. Hii ni my truth, by the way.
Yeah, but mimi nasema pia mi truth yangu ni ile ya
Me, I think ni biz. Kwa electiwa kama president ni job.
sivyo, mimi ndakuuliza ni choice.
It's a job.
No, it's a choice.
No, it's a job, bro.
Ruto alichoose, no, Ruto alichoose kukuwa president wa Kenya kwa convince yeye ndo the best president na una get it's a choice he made.
It's a job.
No, but no, it's a job according to you, but it's a choice according to him.
Being a president is a job.
No, it's not.
It's a job.
No, it's not. If it was a job ungekuwa unaenda una apply una employiwa.
But you have to work for it.
That's the point.
Ndio kuwe president lazima ufanye shughuli, si kazi.
Si kazi bro.
Ai.
Kwa prezo manze ni prize.
Kwa president ni shughuli, ni kazi.
Bro, ni kazi umewakia.
Kenya ikianguka, guess nani watablame?
Nikuulize swali.
Ni Ruto. Ruto si ndio preso saizi?
Nikuulize swali.
Watablame Ruto.
Nikuulize swali. Acha ndakujibu na swali.
Na kazi ya Ruto ni gani? Sema.
Una get like hiyo story ya Ruto akianguka ni hata blamiwa rais. Na country ikiexcel si ni hata praisiwa.
Yeah.
So mimi ndasema hivi, politicians at least in Africa, ukienda Netherlands kukuwa preso ni job.
Anafanya kazi. Pia huku ni job.
Na first of all, cheki ni si wacha niongee bro.
Kuwa preso ni job kila pahali. Niambie.
Kindly.
Sema.
Alafu kama niko wrong uni disprove.
Sawa.
Ukienda Netherlands sahi kuwa preso ni job. 'Cause in Netherlands hakuna salo ya preso. Preso analipwa na voters, wanamu appreciate, but preso lazima akuwe anafanya kazi. Ndio kuwe minister Netherlands lazima ukuwe na association. Kama wewe ni minister of farming lazima ukuwe na story ya farming kwa background yako. 'Cause only a farmer could understand farming problems. Only. You know, me I've never farmed bro. Mi sasa ukinipatia ministry of farming pengine nipande mangwai. I'm just saying bro, hiyo ndio interest yangu kubwa. So mi sijai convince wa Kiambu na Limuru na wapi na Murang'a na Nyeri, place yote kahawa inamea bro, mnaweza ng'oa hiyo shit tupande ngwai tuone. 'Cause hiyo ndio interest yangu. Sijui una get. Sasa ningekuwa mimi ni farmer, niko na shamba, niko na kahawa. Well, guess what? Interest yangu kubwa ingekuwa ni kujua venye hii kahawa ita make value, venye kahawa ina make value internationally. You feel me? 'Cause mi ni farmer. Na hiyo ndio challenge tuko nayo sahi. Minister Kenya wanakuwaga nominated,
Wanakuanga appointed.
appointed ministers. All of them are appointed. They're not voted for. They're not, they don't apply for their jobs. Same thing with politicians. At least politicians are voted for. Tulichoose. Na ndio nakwambia manze, mi by the mi nasema tu roho safi, mi sina ngori na Ruto bro.
'Cause Ruto ndio representation ya Wakenya wote. Unachiki the fact that umeniambia manzee wewe kitu ya kwanza unaweza duka kuwa MCA ni kuiba. Hata hujakuwa president. So mimi usiniambie Ruto ameiba. Alafu kitu moja mwambie gase, kama Ruto ameiba kungekuwa na proof angeshikwa. Time ya gava ya Uhuru Ruto, kwa sababu alikuwa anashikwa na magunia za mamilioni za do. Mbona kwa gava ya Ruto hakuna msee hata mmoja ameshikwa na magunia za mamilioni? Mimi naweza sema gava ya Uhuru ilikuwa inaiba cause tuko na evidence.
Si wako in league na wao. Mbona usnitch msee mnafanya shughuli naye?
But nasema mbona basi walisnitchwa se time ya Uhuru Ruto? Then don't hate the game. Don't hate the player, hate the game.
Hate the player.
That's what they say. If the player is playing it right, mi ndasema mi sina proof that Ruto ni mwizi. Mi najua tu kila mtu anasema Ruto ni mwizi. Mi sina proof. Mi personally kama Kiki Masai sina proof. Cause mi Ruto hajaniibia. As I told you, mi kila kitu yenye ilikuwa ikue yangu bado mi naipata. So wewe unataka kunikimbiza, unataka kunikimbiza kwa nini bro? Unataka ni vote one time juu ya feelings zako. Tulia bro. Unataka ni vote two times juu ya feelings zako. Mi bado si vote, mi ni Kenva bro. Kenyan and Voters Association. We are the Kenyans who won't vote because ndio msee akuwe president Kenya anahitaji 50 plus 1 vote of the registered voters.
Understandable. Plus one.
So if 50 plus 1 registered voters didn't vote, only 40, 49 plus 0 voted, kumaanisha wa president, legitimately speaking, yes, si president wetu. Yeye ni president ya wenye walivote nusu ya country ama quarter ya country. So as the Kenyan and Voters Association tunaweza come tuseme tutaka representation mpya.
Nani sasa?
Bro, a nigga, no, we are living in a world where right now we have leaders in this country, bro.
Mta nominate msee?
I'm not one of them. Me, I'm just here to share the light, to teach and preach.
Who will be the leader then?
Trust you me, trust you me, we already have leaders. I'm not gonna speak like this, but I'm gonna say the fact that in somewhere in Murang'a kuna shule, kuna wanafunzi wanalipa 500 bob per term na wanakula chapo kwa shule. That's a leader. There's no way one county can be doing better than the whole country. One county, bro, it's doing better than the whole of Murang'a. It's doing better than the whole of Kiambu. It's doing better than the whole of Vihiga. It's doing better than the whole of Nakuru, the whole of Kisumu. All the 46 counties, kuna kamoja kakona ka MCA kamoja. Bro, mse hata si governor. Neither MP ama MCA. Mi sijui, like, okay, I don't follow politics, but you know, neither MP ama MCA. So me I'm asking, bro, kama tuko na wase wana actualize hiyo shit bila pesa na tukapatia huo msee pesa. I'm telling you, leaders are here already. We're just closing our eyes because we are blind to the reality. We just want politics, man. And these niggas are gonna play politics on us. Because I'll tell you one thing, show me one genuine politician and I'll show you a virgin prostitute.
Genuine politician.
Yeah, then I'll show you a genuine prostitute who's a virgin.
They ain't though. No genuine prostitute who is a virgin.
Exactly. Yeah, exactly. So there's also no genuine politician who's genuine. Facts. Not a single nigga. Not one of them. But anyway, guys, hiyo ni truth yangu. It's your boy Reverend Rasta Kiki Masai. Just here chilling, man, smoking some doobies. Oh, tunasemaga ni some props.
Some props.
Yeah, smoking some props. Drinking some Kenyan spirit, bro. Leo nimeongea kuhusu Kenya juu manze tunakunywa KC, the Kenyan spirit. Hebu kwanza ndushie hiyo KC bro, nionyeshe hawa wasee we're drinking the Kenyan spirit. Yeah bro, like asa hata hajanilipa ati ni advertise or something, but ishit iko na Kenya kwa jina. Sijui kunaweza zoom hapa.
Tunaweza zoom.
Muse magam Kenyan. Shit iko na Kenya kwa jina. So nyiwe wa KC bro, pengine mnilipe, but kuna pineapple fusion, Kuna ile tulikunywa haina pombe, ilikuwa inaitwa Ginger, hiyo shit haina pombe.
Ginger.
By the way, sasa KC manze, mtu wekea ginger na nini, alafu mtu weke 40% bado.
Juice. 30, 30 ilikuwa 30.
30% bro, 30 yeah, haina pombe, ni tamu lakini haina pombe. Tokeni ginger na tunaweza kunywa tulewe. But anyway, Pineapple Fusion bro, it's my new favorite drink. Alafu ni Kenyan cane, it's the Kenyan spirit, proudly made in Kenya. Bro. Ayo, acha bro. Gotta leave you at this bro. Inatagua thinking and living outside the box. Reverend Rasta Kiki Masai here telling my truth. Bro, si lazima ukunywe KC.
Yeah, KC ni kai na kubamba ukunywe.
Si lazima ukunywe. Mimi nasema hivi, si lazima ukunywe KC, but bro, it's the Kenyan fucking spirit.
The Kenyan fucking spirit.
Yeah. You feel me? See you in our next episode. Naitagua Kiki Masai, the one and only Reverend Rasta. Man, mi upreachige alafu nakunywa wine.
Spirits. Peace out.